Tutashinda.
Haleluya. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote ambao mmepata neema ya kuingia hekaluni mwa Bwana. Karibuni. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ametupatia. Tumefika kwa ajili ya kumwabudu na sasa ni wakati wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutuwezesha tena siku ya leo kukusanyika kwa ajili ya kukuabudu na kukutukuza wewe na kukusifu, lakini pia kwa ajili ya kusikia neno lako, neno ambalo litatusaidia na kutuwezesha kuishi maisha ya ushindi, kwa sababu neno lako halitashuka bure. Umesema neno lako litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza ujumbe ulioko mbele yetu. Tutakupa wewe utukufu kwa kila ambacho kitafanyika mahali hapa, kwa utukufu wa jina la Yesu. Watu watasema amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Ujumbe wa leo una kichwa kinachosema kuvuka mpaka ng'ambo, na ujumbe huu tunaupata kutoka Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 4 mstari ule wa 35 mpaka 41. Tunasoma hivi: Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo wa bahari umtii? Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoendelea kuangalia somo hili, ni kwamba tunaona maana ya kuvuka ng'ambo katika somo hili. Ng'ambo inawakilisha kilele cha mafanikio au ushindi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona ushindi wowote ule au mafanikio yoyote yale ambayo yameandikwa katika Biblia au tunayosoma katika Biblia, tunapoangalia watu wote kama hao wanafunzi waliweza kuvuka mpaka ng'ambo kwa sababu tu haikutokea hivi hivi, bali waliweza kukutana na vikwazo na wakaweza kuvivuka vile vikwazo na ndipo wakapata ushindi.
Unapoanza safari unakuwa na malengo na unatakiwa uishi maisha yanayoongozwa na malengo. Malengo ndiyo ya kuongoze. Yesu alikemea ile dhoruba kwa sababu alikuwa na malengo ya kufika ng'ambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuanza ndio jambo la msingi. Maandiko yanasema kwamba Mungu humwinua mnyonge kutoka chini au kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu. Tunapoliangalia pia kanisa, yaani mimi na wewe, watu wa Mungu ambao Mungu ametukomboa na kutununua kwa damu ya thamani, ambao tayari tumekwisha kuanza safari ya kutoka hapa duniani na kuelekea mbinguni. Matukio hayo yaliyowapata pia yanalipata kanisa. Hawa waliweza kuvuka ng'ambo kwa sababu tu walikuwa wameamua. Haleluya! Na unapokuwa umeamua, umekuwa na uamuzi mzuri, basi Mungu anakuwezesha, Mungu anakusaidia. Haleluya! Kwa hiyo ile hali ya kukata au kukatishwa tamaa na kuishia katikati, au kwa maneno mengine tunasema ni hali ya uvuguvugu. Hali ya kuwa katikati ni hali ya uvuguvugu. Kwa hiyo walipokuwa pale katikati, wakawa hawana la kufanya, kurudi nyuma hawawezi, kuwa baridi, lakini kwenda mbele pia ni vigumu, kwa sababu wanatishiwa na ile dhoruba kuweza kuangamiza. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi la somo hili ni kuweza kulitia moyo kanisa au kuwatia moyo waliofanya uamuzi wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, au wale wanaohitaji kumpokea Yesu, kwa sababu tayari kuna watu ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wamekatishwa tamaa na dhoruba kubwa zinazotokea katika siku hizi za hatari, katika nyakati hizi za hatari. Lakini kuna watu ambao wako nje ambao Yesu alisema, nina kondoo wengine ambao na wenyewe imenipasa kuwaleta. Nina kondoo wengine ambao sio wa zizi hili. Wanapoangalia hali inayoendelea kwenye kanisa, na wao wanakata tamaa na wanapoteza hamu ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kanisa, kama ambavyo tunasoma kwenye Ufunuo wa Yohana, kwa hiyo katika siku hizi tuna kanisa ambalo lipo katikati, tuna kanisa ambalo ni vuguvugu. Na nimeshasema, ninaposema kuvuka ng'ambo, ng'ambo ina maana ya kilele cha mafanikio yako. Haleluya. Kila mmoja anahitaji mafanikio, lakini hapa katikati kunatokea upinzani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndivyo ilivyo pia kwa kanisa la sasa, halitaweza kushindwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hivi kumeenea mafundisho mengi ya uongo ya ajabu, ya kushangaza, ya kuwafanya watu badala ya kumtegemea Mungu waanze kutegemea vitu, waanze kutegemea chumvi ambayo umeiacha nyumbani, chumvi ya baraka, chumvi ambayo imeombewa. Uanze kutegemea maji, maji ambayo unayo nyumbani pia. Uanze kutegemea mafuta, mafuta ambayo unayo nyumbani pia.
Uanze kutegemea vitambaa. Kuna vitambaa vinauzwa, vitambaa vya upako. Uanze kutegemea kwenda kwa hawa mitume na manabii wa uongo kuuziwa kitambaa kama hiki ambacho bei yake ni shilingi 500, lakini unauziwa 10,000 au 20,000 au 50,000. Ndio mafundisho yanayoendelea sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Ndio hatari hizo. Kwa hiyo hizo ndizo dhoruba au vikwazo vinavyowafanya watu wengi wakate tamaa na kuwa katikati. Lakini matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiuchumi pia yamewafanya watu wengi waliookoka kuishia njiani, kwa sababu wanatafuta kupata fedha kwa njia za mkato, na huko wanakoenda ndipo wanapodanganya. Kuaminishwa, kupewa ahadi nyingi na watumishi wa uongo za kupata utajiri, za kupata magari, na wakati hawa watumishi wa uongo ndio wanawakamua hawa waamini wao au wafuasi wao hata kile kidogo walicho nacho. Mungu atusaidie sana. Hayo ni mambo ambayo yamefanya kanisa likawa katikati, sio moto, sio baridi.
Ila za shetani.
Tutashinda.